Na tukiingia katika hilka ya pili, sehemu ya pili, imamu wetu anatuswalisha kila siku, yeye anajua hali za wakaazi na waumini wa ndani ya msikiti huu, anajua huyu ana nafasi kiasi fulani, huyu maisha yake iko chini kiasi fulani, huyu ana ulezi kiasi fulani, huyu ana majukumu kiasi fulani, si ndivyo? Kawaida ya kiongozi, hata kama yeye hawakuulizi, lakini kuangalia hivi anajua huyu jamaa anasoma, anajua kama imamu. Ndio maana akishaletewa vyakula, kuna watu atawaita, kuna wengine hatawaita, kwa sababu anafahamu huyu mtu wangu anaswali na mimi, huyu nyuma yangu, lakini nafasi ya maisha yake sio kama huyu. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akawa anagawanya zile ghanaim. Bwana mmoja huyu kamwambia Mtume, gawanya sawa, fanya usawa. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, je, jamani, katika dunia hii kuna mtu anayemcha Mungu zaidi yangu? Hakuna. Yani dunia hii kweli kuna mchaji Mungu zaidi yangu mimi? Hii ni ishara kwamba Mtume jambo hili lilimkera. Kuna mtu kwenye hii ardhi anayemwabudu Allah na kumwogopa Allah na kumcha Mungu mwadilifu ananishinda mimi yuko? Awalaisa, wala sio mimi ahaku ambaye nina haki ya kumcha Mungu zaidi? Khalid ibn Walid anamwambia Mtume, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, niamrishe, nipe amri nikate kichwa hii. Yani Khalid anamwambia Mtume, nipe oda hichi kichwa nikikate cha huyu bwana anayekwambia ufanye uadilifu, huyu bwana anayekwambia umche Mungu, uniambie Rasulullah, sasa hivi nikeke kando hiki kichwa, kwa sababu kinaleta mzao. Hebu tumsikize Mtume alayhi salatu wassalam anasema nini? Na angesema naam, kufagia kinafagiliwa, kwa sababu maswahaba walikuwa hana mzaa na dini ya Mungu, hawana mzaa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tumsikize Nabiyur Rahma, nabii wa huruma ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua, anasema nini? Nabii ambaye amefika Taif, anapigwa mawe, anatoka damu, anafanywa mambo. Jibril anakuja na malaika wa majabali, sema Muhammad, tuangamize Taif na watu wake. Mtume anawaambia, hawa msiwafanye hivyo bana, mimi natarajia kwenye migongo yao kuja kutokea vijana watakamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kama hawa ni washenzi hawa, basi watazaa vijana kwa kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Ingekuwa mimi na wewe sidema tunaombea watu ambao Waislamu waangamizwe, ama sio sisi? Sio Allah jalia basi hawa wazee waumini hapa waangamizwe kabisa. Sasa Mtume anamwambia Khalid ibn Walid, huyu bwana la, usimkate kichwa huyu, la'allahu yusalli, huyu huenda anaswali huyu, pamoja na maneno yake haya, huenda ameshika swala huyu. Kwa hivyo, kwa sababu ya swala huyu bwana anaepuka kifo. Leo sio sisi Uislamu tumeugawanya mafungu mafungu, huyu ni salafi, huyu ni ansar, huyu sijui ni nani, huyu sijui ni nani, lakini wote wanaswali hawa. Huyu asalimii huyu, huyu hampendi huyu, kwa sababu tu hayuko kwenye kundi lake, lakini anasahau kwamba huyu anayemchukia anaswali tena swala nzito, alfajiri na ishara ziswali. Tunasema athqalu salati ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha, swala nzito na ngumu kwa wanafiki ni salatu alfajri na salatu alisha. Lau wangelifahamu yale yaliyopo kwenye swala hizo mbili, la atauhuma walau habwan, wangekuja kuzitekeleza swala hizo hata kama kwa kutambaa. Leo Muislamu anaswali salatu alfajr kila siku, lakini anasema Muislamu angesema huyu msimsikize huyu, yuko ni maana haja kwamba haifai huyu.
Huyu msimsikize huyu. Huyu. Sasa unashangaa, kwani Mwenyezi Mungu atuletea makundi haya? Hapana, Allah hakutuletea haya makundi, bali haya makundi ni fitna ambayo Mtume aliyatabiri ya kwamba watu watakuja kugawanyika makundi ngapi? 73. Mayahudi waligawanyika makundi 71, Wakristo wamegawanyika makundi 72, na Waislamu watakuja kugawanyika makundi mangapi? 73. Mtume akasema kundi moja tu, kundi moja tu, ma ana alaihi wa ashabi, lile ambalo litashika yale ndio kwa nayo mimi na masahaba zangu. Na kundi hili Mtume hakulipa jina kwamba kundi fulani, ni wewe ushike yale aliyosema Mtume na masahaba zake basi. Mtume alisema Waislamu wafunge Jumatatu Alhamis, ni sunna. Ukiweza funge Jumatatu Alhamis, sawa. Ma ana alaihi wa ashabi, masahaba na Mtume wakiswali msikitini, na wewe swali wapi? Msikitini. Ma ana alaihi wa ashabi. Mtume alikuwa akiamrisha sadaka, masahaba wanashindana kutoa, na wewe ukiona imamu amesimama, jamani, toeni, kuna jambo kadhaa, Waislamu washindana kufanya nini? Kutoa. Na kama hana kwa mfuko afate sunna, atoke kimbia nyumbani akachukua alete. Hivi ndio masahaba walikuwa wako. Kama hana mfukoni atoka mbio nyumbani akaangalia cha kubeba alete. Lakini sisi tukaambiwa toeni, tutoroka msikiti. Msikiti ule bwana tuachangishwa, hata sadaka tena anasema ni mchango kama mazishi. Sadaka imefanywa, wanaita mchango wa Waislamu wa zama hizi. Sio kwamba tunaamrishwa kutoa sadaka. Anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri yoyote kwenye porojo mnazozungumza huko vichochoroni, ila khair ni kwa yule atakayesimama kuamrisha watu kutoa sadaka. Hii ndio kheri Mungu anasema, illa man amara bisadaqatin, yule atakayesimama akaambia watu toeni lillah, huyu amesema maneno ya kheri. Au maarufin, au aliyesimama akaamrisha mema, huyu ndo amesema kheri. Au islahin baina nas, ama akasimama kusuluhisha baina ya watu waliozozana. Waman yaf'al dhalika bitighaa mardati llah, na yule atakayefanya mambo haya matatu kutafuta radhi za Mungu, sio sifa kwamba anatoa asifiwe, anaamrisha mema asifiwe, anapatanisha watu asifiwe. Anataka radhi za Mungu. Fasaufa nutihi ajran adhima, anasema huyu tutakuja kumpa malipo mazito. Leo sisi tukimwona mtu asimama, jamani, kuna jambo kadha na kadha, tunatakiwa kutoa sadaka zetu. Bado tunazoea kila siku hayo mambo bwana. Anasahau kwamba huyu aliyosimama ameshika jambo zito kwa Allah tabaraka wa taala. Ima mfanye msifanye, ashapata ajira kwa Allah, ashapata ajira yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maamrisho, anasema fi buyutin, katika nyumba ambayo ni msikiti. Adhina Allahu, Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ameamrisha nini? Anturfa, ya kwamba misikiti itukuzwe, iheshimiwe, ipewe daraja. Yani kama msikiti utakosa umeme na nyumba yako ina umeme na unaswali, una hatari. Muislamu leo dekoda yake haidaiwi. Muislamu leo simu yake haikosi airtime. Muislamu leo simu yake haikosi vifurushi. Unajua vifurushi? Bundles. Haikosi. Akiona hii ni stress, anatafuta na wifi. Analipia kwa mwezi 1500. Hana wasiwasi, lakini hajampatia hata mwadhini paketi ya msafi bwana, hii utafulia bwana. Hajampata hata siku moja. Lakini kila mwezi ana 1500 ya wifi. Lakini mwambia tu ndugu yangu mwadhini bwana, mimi ina paketi ya msafi bwana. Shona afue kanzu hapo kwamba ataadhinia hapa safi. Ama mpaka asimame aseme. Kama hatuwezi kumpatia mwadhini wetu sabuni, tunaweza kumpatia mtu barabarani sio?
Kama hatuwezi kumpatia mwadhini wetu shilingi 50 tu hivi mkononi, hatuwezi, tuweze kumpatia mtu mwingine barabarani sisi? Yule anayetuangalia kwa time za adhana kila kitu kwa swala, hatuwezi kumkirimu. Hivi tunaweza mkirimu mtu barabarani? Masahaba wa Mtume wamekuja kwa Rasulullah na ngamia aliyezaa. Ya Rasulullah, huyu ngamia kaa naye amejifungua, huyu ana maziwa mengi, tumia kamua maziwa mpaka amalize, alafu nitakuja nichukue. Hebu tujiulize, ngamia sahaba anamtoa kwa Mtume, ana maziwa amejifungua, kwamba ngamia huyo Rasulullah kunywa maziwa mpaka yaishe. Sawa? Kwa hiyo tunafikiri kwamba hawana akili hapo, wanatafuta radhi za nani? Za Allah tabaraka. Kama ni kuswali hatuwashindi, kama ni funga hatuwashindi, lakini wanamtukuza mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Anapewa ngamia akamue maziwa mpaka yaishi, sio siku mbili tatu, kama ni mwezi, kama ni miezi miwili. Akishamaliza sasa mwenyewe achukue ngamia wake. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayudhkara fiha ismuhu, baada ya misikiti kutengenezwa na kuimarishwa ikawa misafi na ikatunzwa, litajwe jina la Mungu ndani yake, watu watekeleze ibada. Mtu atoke tu nyumbani kwake aje msikitini akae asome Qur'ani tu, si tena swala, asome Qur'ani tu. Mtume anasema yule atakayeenda msikitini akasoma aya mbili, aya ngapi? Mbili. Hakuja kwa jambo lingine, amekuja asome Qur'ani tu. Mtume anasema akasoma aya mbili, huyu ni sawa sana mtu aliyepewa ngamia wawili. Akisoma aya tatu ni sawa sana mtu aliyepewa ngamia watatu. Akisoma aya nne ni sawa sana mtu aliyepewa ngamia wanne, mpaka na kuendelea. Pamoja kwamba kila herufi ina 10 mpaka 700. Alif lam mim, tunasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif lam mim herufi, walakin alif harfun wal lam harfun wa mim harf. Kila herufi inalipwa kwa 10 mpaka 700. Lau ingelikuwa hizi ni senti za dunia, ingekuwa kuna nafasi msikitini hapo? Ingekuwa ni basari hii, ingekuwa ni basari, pangekuwa na sehemu kusimama hapa mtu kuswali, eh? Hata imamu hapa kwa angepakosa. Si tunaona inapokuwa ni siku ya iftari, labda kuja tu mtu aseme nitafuturisha msikitini inshallah, siku moja ama siku mbili, si msikiti mdogo hii, kwa sababu ya chakula. Yaani Waislamu mpaka waongwe ndio waabudu Allah tabaraka, maana nkuongo kwa maana nilishakaongo. Msikiti ukiwa ndogo ndogo, mara kumtola bahasha, mara kumtola chakula, mara kumtola nguo. Huu msikiti una watoto hivi na wamama wakosi. Lakini msikiti wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, swala play, swala play, na hakuna mtu. Hakuna mtu. Lakini hebu zipangwe bundle za taifa hapo. Wale wanaoswali kila siku watakosa hiyo unga, watakosa. Wataikosa. Tashangaa waswaliji wote hawakupata unga. Waswaliji wote wamekosa unga sheikh. Naam, inshallah tunaenda katika adhan kisha tumalizie dakika ambazo zimesalia inshallah. Naam. Kwa hiyo i'mar masajid, kuimarisha misikiti bi anwa'i ta'at, kwa sampuli za taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika sura An-Nur ya kwamba Fi buyutin, katika nyumba, adhina Allahu, Mwenyezi Mungu ameamrisha, an turfaa, ya kwamba Allah atukuzwe na nyumba hizo ziheshimiwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na jina lake litajwe ndani ya nyumba hizo, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, watu wamsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hizo ambayo kwamba ni misikiti, asubuhi na jioni. Rijalun, kisha anasema wanaume. Wanaume imekuja hapa kama sifa, sio kanzu wala sio suruali. Wanaume kwenye aya hii imekuja ni sifa, sawa sawa. Mwanamke anaweza vaa sifa hii akiwa nyumbani kwake akapata sifa ya wanaume kwa sababu ya ukakamavu wake wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah aliposema minal mu'minina rijal, katika waumini kuna wanaume. Kwa nini wanaume hawa Allah kawaita katika waumini? Sadaqu ma ahadullah, wamesadikisha, wametimiza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Kwa yeyote atakayetimiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, awe mwanamume au mwanamke, anabeba sifa ya uume ndani ya Qur'an. Kwa Allah sema rijalun, wanaume, bimaana waumini wa kisawasawa, la tulhihim tijaratun, hawababaishwi na biashara, hawazugwi na maisha ya kibiashara, wala hawazugwi na kazi zao na kampuni zao na vibarua vyao, wala bai'un, wala kuuza kwao na kununua kwao, an dhikrillah, kutokamana na utaji wa Allah. Bimaana ikifika wakati wa kumtaja Mungu, biashara kando. Ikifika wakati wa kumtaja Mungu, kibarua kando. Leo mtu unashangaa ni fundi wa mjengo tu, maskini anashinda kwa jua, lakini sehemu za ibada zinafika anakataa kushuka juu ya jukwaa. Mwingine ni kibarua mkorogo tu, temu ya ibada inafika anashindwa kuacha shepe na kutawadha kuingia msikitini kuswali, huku anasota duniani na akhira pia akasote. Unashangaa. Sasa Mwenyezi Mungu asema rijalun, wanaume waumini wa kisawasawa, la tulhihim, hawazugwi hawababaishwi na nini, tijaratun, biashara, kwamba labda tena sheitani ana maajabu. Ile wakati adhani imeadhiniwa ndio customer anapanga foleni, jamani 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 jamani. Sasa wewe utafunga biashara ukamsujudia Allah ama utauza? Wala bai'un, wala kuuza na kununua haviwazuki vitu hivi waumini. An dhikrillahi, kutokamana na kumtaja Allah. Ikifika wakati wa ibada ni wakati wa ibada, kila kitu kina stop, kila kitu kinakwisha. Wa iqami salati, wala hawazugi na maisha na biashara juu ya kusimamisha sala. Iqami sala inakuja kando, dhikrullah inakuja kando. Hii swala iko ndani ya dhikri, kisha Mwenyezi Mungu akaivua kwenye utajo akaweka kando kuonyesha uzito wa ibada hii. Leo mtu eti yuko kwenye meeting, yuko kwenye mkutano, tena mkutano ukiwaangalia ni mkutano wa matanga. Anakosa swala kwa sababu ya kikao cha mazishi, anakosa swala kwa sababu ya kikao cha harusi, anakosa swala kwa sababu ya kikao cha chama, anakosa swala kwa sababu sijui, yani sababu zingine puzi puzi kabisa. Sala inapita bwana, taswali baadaye, tafanya kadhaa bwana. Ah, wewe una mchezo. Wa itai zakat, na biashara hizi haziwababaishi wao, wakaacha kutoa zaka.
Mie bana nikitoa nitaishiwa bana. Ma naqasat sadaqatun min mali, tunasema sadaka haipunguzi chochote kwenye mali. Una 500 yako, wallahi 50 yako unayotoa kwa ajili ya umeme haipunguzi lolote, haipunguzi kitu, bali inaongeza baraka kwenye uchumi wako. Leo labda Muislamu ameswali msikiti huu miaka 3 au mwaka mzima. Muislamu labda ameswali msikiti huu mwaka mzima, wala hata kujua umeme unapatikana vipi vipi. Kila kitu sisi tutaka mdhamini tu, kila kitu mdhamini, hata kule kumuuliza imamu labda token number iko wapi na mimi nitaka kutoa sadaka yangu kwenye umeme. Maadamu kuja msikitini ustima yuko basi swali tu ende zake. Hata kama haulizi imamu jambo hili la umeme, lakini muumini anayekuwa na ghira kuna haki ya kuuliza ustadhi, bana, hebu nipatie token number ya msikiti na mimi nataka na 50 yangu hapa tu ya umeme. Maadamu kuna mdhamini labda tosha hiyo. Kwa mdhamini ndiye peponi peke yake. Sisi tosha hizo swala hizi zitosha. Au labda mwadhini wetu yuko labda ndiye anafanya kufagia fagia msikiti, mimi siwezi shika tena fagia kufagia hapa. Au labda yule ndugu alijitolea na mashini yangu takuja kutoa vumbi hapa, yeye amejitolea, wewe kusema tu shilingi 50 ndugu yangu hii pia unashindwa. Hiyo tu tusafishiwe tuje tuswali basi, yeye ndiye peponi peke yake. Watukufu wa Islam, masahaba mtume hawakuwa hivyo. Masahaba mtume kanu ahrasa nas, walikuwa ni watu wenye pupa ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu, wa kutafuta matendo mema. Kwa hiyo Allah anatuambia yakhafuna yauman, wanafanya haya yote kwa sababu wanaogopa siku ambayo tatakallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo zitakwenda kupatwa na stuko na babaiko kubwa kwa sababu ya vituko vya siku hiyo. Kwa hivyo masahaba na waja wema walikuwa mbioni kumtii Allah na kutafuta ibada mbalimbali kwa sababu wanafahamu ipo siku itafika, si mchezo hiyo siku. Allah anasema ndani ya Qur'an, Surah Ibrahim ukurasa wa mwisho juu kabisa, anasema nini Allah? Wa andhiri nnasa yawma yatihimul adhab. E Muhammad, waonye watu, waonye na nini? Waonye na siku ambayo adhabu itawajia. Ndio hii siku ambayo waja wema ilikuwa ikiwatia mshtuko wa moyo. Fayaqulu alladhina dhalamu rabbana, wasija wakasema waliodhulumu duniani, e Mola wetu, akhirna ila ajalin qarib, tucheleweshe kidogo Allah, tupatie muda mchache Allah, nujib da'watak, ili turudi duniani tuitikie wito wako, tuitikie mafundisho yako, wanatabi'i rusul, kisha tufuate mitume, yale mafundisho manabii tuyasikize, tuyafuate. Sasa anasema awalam takunu aqsamtum, kwani nyinyi hamkuwa mkiapa, hamkuwa mkisema nyinyi ya kwamba bwana mtu afanye akitaka kama hataki bwana, tusukumiane bwana, si tumwachie Mungu kila kitu, si hamkusema haya? Malakum min zawal, ya kwamba duniani mshafika, vunja mifupa bado meno iko. Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, na mkaishi kwenye sehemu na majumba na ardhi ambazo walipita watu waliodhulumu nafsi zao. Watabayyana lakum, na tukakubainishieni nyinyi juu ya habari zao. Tunasoma habari ya Firaun, tunasoma habari ya Namrud, tunasoma habari ya watu waliotangulia waovu, kaumu Lut, tunapata hizo. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, anasema tukakubainishieni namna tulivyowafanyia. Wadarabna lakum al-amthal, na tukakupigieni mifano mingi.
Tukaileta mifano mingi kwenu, lakini mifano hii imeleta mambo gani? Imeleta faida gani kwa Uislamu? Leo msikiti huu mdogo, lakini manyumba yote haya haujai. Msikiti mdogo sana, na shahidi kwamba msikiti ni mdogo, tusubiri Ramadhani kama tuko hai, utajaa wiki ile ya kukaribia mwezi wa Ramadhani, mtaona population, idadi itaongezeka. Je, itakuwa wamefuatwa nyumbani? Kuna mtu atawafuata? Nani kawaambia waje sasa? Kuashiria kwamba hii misikiti waga yote ni midogo, yote ni midogo, na ishara kwamba misikiti yote duniani ni midogo, tunaona idadi hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yote ni midogo, si huku, si Likoni, si mjini, si Nairobi, si wapi, si Tanzania, kila pahali msikiti Ramadhani kote huwa ni midogo. Ile mifereji ambayo kwamba leo ni mingi tunatawadha, imebakia mingine haina watu, itakuja kufika foleni pale, unatawadha, nyuma kuna watu watatu wanasubiria. Allah tubakishe kwenye ibada. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Masahaba waliyafanya haya na waja wema kufanya haya kwa sababu walikuwa na hofu ya siku ambayo nyoyo zitakuwa na mshtuko na macho atakodoka. Wallahi, haya macho atakuja kufunguka, asifunge tena haya, yasipepese kwa sababu ya vituko vya Kiyama. Nikimalizia aya ya mwisho, kwa nini wafanya haya yote mema ndani ya msikiti? Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu wanatarajia mema kwa Mwenyezi Mungu juu ya ibada walizokuwa wakizifanya. Wayazidahum min fadlihi, na Mwenyezi Mungu awazidishie fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kule kushikamana na msikiti na kuimarisha misikiti na kutekeleza ibada ni sababu ya sisi kupata ruzuku bila hisabu, ni sababu ya Waislamu kufungukiwa na kipato cha maisha, ni sababu ya Muislamu kufungukiwa na dhiki alizokuwa nazo, badala waangaliziwe. Leo mtu anakuja hapa kwenye maktaba hii, bwana ustadhi, waangalie. Sasa mimi naangalia nini? Yeye tataka ramli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramli shirk haram. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala man ala Muhammad. Atakayemwendea mpiga bao, mpiga ramli, ima ya kikombe, ima ya kitungi, ima kuchora mistari chini, ima kuhesabu mbegu, ima ya vijiwe, ima ya tasbihi, ama yoyote, maadamu ni ramli yoyote. Au kahinan, kahin ni yule anayetumia majini, apagawe, atikise kichwa, ajifukize udi hivi, alafu ndo aanze kuongea sasa. Kahin anasema Mtume akamsadikisha mtu kile atakachoambiwa, amekufuru aliyokuja nayo Muhammad alayhi salatu wasallam. Bimaana huyu aliyesikia si Muislamu tena. Allah tusalim salama. Mwenyezi Mungu aturuzuku tauba kabla tujafa, na atuthibitishe katika dini yetu, na atufahamishe katika dini yetu, na atubakishe kwenye dini yetu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allah tusamehe dhambi zetu kubwa zake na ndogo zake, za siri na za dhahiri. Allah atupe taufiki ya kutamka kalima la ilaha illa Allah wakati wa maumivu ya mauti. Assalamu alaikum